Yule binti akatueleza sasa vile ambavyo wanafanya kwa wachungaji. Akasema hivi, nafikiri wachungaji mtanielewa, na mimi mwenyewe nasimama madhabahuni niliconfirm kabisa hiki kitu. Akasema miongoni mwa mbinu kubwa wanayotumia, ukifika mchungaji madhabahuni umeandaa jumbe. Kwanza akasema wanaanzia kwenye jumbe. Akasema sasa hivi kuna simu. Akasema mchungaji anaweza akakaa, anasema aanze kuomba au aandae jumbe, wanasimama pale, anachukua simu, anaanza kuangalia vitu kwenye simu. Akianza kuangalia, akipiti kitu kimoja, akasema hata kama ni cha Mungu, lakini tunakuwa tumemtoa kwenye lile lengo ambalo ule wakati Mungu angesema naye kwa ajili ya kanisa. Akasema tunaweka hivyo vitu kwenye simu au tunamkeep busy kwa kumpa mawazo fulani, ama mtu anampigia simu ama anatuma meseji. Akishaanza tu kuiangalia meseji, hata iona meseji peke yake, ataona na kitu kingine na kitu kingine. Anasema huyu mtu akishindikana kutumia zile mbinu asipate neno, anasema madhabahuni. Akasema tunaenda, yani tunamfanya awe na porojo